Baada ya Whozu ya kuchukua nafasi kuwa kuendelea kuzungumziwa kuhusiana na mahusiano ambayo ameweza kuyaanzisha kwa sasa hivi ama kutofautiana na Wema Sepetu pamoja na Whozu kwamba maelewano hakuna mazuri. Sasa kuna maneno kadhaa ambayo yamekuja kuongeleka tena ama yamekuja kusemwa kwa sasa hivi. Wanadai kwamba Mo alikuwa anachapa chini chini na Whozu alikuwa hajui chochote, yaani kwa maana Wema pesa ambazo alikuwa anazipata kulikuwa na masponsa huko nyuma akijumuishwa na Mo. Mo ni mdhamini wa Simba Sport Club na pia ni mtu ambaye ana makampuni ya kutosha. Nini, of course kwamba ni mshikaji ambaye ana pesa za kutosha sana. Sasa Whozu kwa sasa hivi tena kuna skendo nyingine ambayo ameweza kuinasa kuhusiana na Gigy Money. Kuna mwandishi wa habari mmoja ambaye ameweza kufanya naye interview na ameweza kumuuliza kitu kimoja Whozu kwamba muuliza kwamba zile taarifa ambazo anaziongea Gigy Money ni za kweli. Whozu aliweza kumuuliza kwamba hizo ni taarifa zipi? Ni taarifa ambazo zinasemekana kwamba Gigy Money alidai kwamba Whozu aliomba date kwa Gigy Money ili wawe wapenzi, lakini Gigy Money alileta kukaza, na story hii hapo ameweza kuisema Gigy Money mwenyewe. Sasa kati ya waandishi ambao alikuwa anafanya nao interview Whozu wameweza kumuuliza swali hili hapo. Ikumbuke tu kwa sasa hivi upande wa Wema Sepetu kwamba hayuko sawa kutokana kwamba mahusiano yake kwa sasa hivi hayaeleweki, na Lulu Diva ni mtu ambaye anayefly pamoja na Whozu, lakini tena Whozu na kuna skendo nyingine ambayo inazidi kumkamata kuhusiana na Gigy Money. Hatujajua kama ni kweli au ni uongo Gigy Money anaongea. Na Gigy Money pamoja na Whozu ni watu wa karibu sana, ni watu ambao wanaofanya kazi, lakini upande wa Whozu ameweza kukanusha hilo jambo na kudai kwamba Gigy Money ni mtu wake wa karibu, ni mtu ambaye anayefanya naye kazi na anamheshimu zaidi. Hata sasa hivi akipiga simu yuko radhi kwenda kufanya naye chochote, kwa maana nikisema chochote namaanisha kwamba yuko radhi kufanya naye kazi. Kazi inajulikana, kazi yao ambao wanaifanya na wanatumikia Bongo Flava ya kutokea hapa nchini Tanzania. Sasa Whozu ameweza kukanusha na kudai kwamba anamheshimu sana. Lakini kabla sijaendelea, nikuombe kitu kimoja, endelea kusalia katika chaneli yako pendwa ya BONGO MEDIA, lakini usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo. Sasa upande wa Whozu mpaka sasa hivi ni mtu ambaye aliokanusha kuhusiana na mahusiano ya yeye pamoja na Gigy Money, akidai kwamba hayuko kwenye mahusiano na Gigy Money. Gigy Money kama anaendelea kuongea maneno hayo aendelee, lakini upande wake yeye ni anamheshimu sana Gigy Money. Sasa Gigy Money tunasubiri kwamba kuna kitu gani kingine ambacho atakuja kutudhihirishia kwamba je, ni kweli kama tulivyoweza kuona kwa upande wa Rita na Diamond. Upande wa Rita, Rita amezidi kuibua mengi na Diamond hajaongea chochote, lakini Rita ni mtu ambaye anayekuja na ushahidi. Mimi nakuacha na hii hapa, bye. Baada ya Wema Sepetu kuendelea kuitega headline kwa sasa hivi katika mtazamo tofauti ambao ameendelea kulalamika ama ameendelea kumtupia lawama msanii wa Bongo Flava wa kike ambaye anafahamika kwa jina